Na mtazamaji na msikilizaji wa Manara TV, karibu hapa ni kuhabarishe, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji Saido Ntibazonkiza ambaye ameleta gumzo zaidi katika upachikaji wa mabao baada ya kufanikiwa kumfikia Fiston Mayele ambaye alikuwa anahusishwa pengine msimu huu basi ungekuwa msimu wake baada ya kuwa na mabao 16 kabla mchezo wa mwisho, kuongeza goli moja ambalo Saido Ntibazonkiza na yeye aliweza kufanya hivyo kwa kumfikia mchezaji huyo Fiston Mayele kwa kulingana kwa upachikaji wa mabao magoli 17 17. Sasa kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, mwandishi wetu Abdul Mkenge ambaye sisi tunamtambua kama Ngumi Jiwe, yeye amekuja na andiko ile ambalo anaanza kwa kusema mchezaji anaitwa Saido Ntibazonkiza amewaongezea Simba Sports siku za kuishi. Mabao yake 17 katika ligi yamewafanya manazi wa Simba wawe na kitu cha kuzungumza katika vijiwe vya soka. Kabla ya mechi mbili za mwisho, ilitazamiwa Fiston Mayele wa Yanga Sports ataibuka kinara wa upachikaji mabao. Ilitazamiwa hivi, haikutazamiwa vingine. Hakuna aliamini Saido Ntibazonkiza ataibuka kusiko kujulikana na kufunga mabao 7 katika mechi mbili za mwisho. Mabao 17 ya Ntibazonkiza ndiyo kitu pekee kilichopeleka faraja Msimbazi kwa msimu huu. Simba Sports walikuwa na msimu mbaya. Huu ni mwendelezo wa msimu mwingine mbaya. Hawajashinda taji lolote, wameondolewa robo fainali katika mashindano ya klabu bingwa Afrika, wametolewa hatua ya nusu fainali mashindano ya Azam Sports Federation. Nimewaelewa manazi wale wa Simba Sports waliokuwa wanalisukuma gari la Ntibazonkiza jana pale uwanja wa Uhuru. Wangefanya nini? Ndiyo furaha yao iliyobakia. Ulidhani manazi wale wangefanya nini? Wamefanya walichokiona na kitu kizuri kwao, hakuna cha kuwalaumu wala kuwacheka. Sasa ubishani uko mtaani, nani anastahili kuwa mfungaji bora? Hili ndilo swali lililoulizwa zaidi tokea jana hadi leo. Nimefurahi kuona katika kurasa rasmi za Simba Sports na Yanga Sports wakiwa sapoti wachezaji wao na kila mmoja akiandika top scorer, inafurahisha. Nadhani mabosi wa bodi ya ligi na TFF wanakuna kichwa kwa sasa, hawajui wampe tuzo nani. Kinachotokea watapewa wote. Iliwahi kutokea huko nyuma, ilikuwa Simon Msuva na Abraham Musa wote wakapewa. Mashabiki wa Simba Sports wanawatazama TFF na bodi ya ligi watakuja na majibu gani? Alichokifanya Ntibazonkiza ni kuchochea tu utambi, mengine awaachie mashabiki. Hivi sasa mashabiki wa Simba Sports nao wana cha kusema mtaani, sio wanyonge tena. Wakati Yanga Sports wanatambia ubingwa wao na mabao yao ya Mayele, Simba Sports nao wanatamba na mabao ya Ntibazonkiza. Ubingwa ni kitu muhimu kuliko mabao 17 ya Ntibazonkiza, lakini kwa hali ilivyo mabao 17 ya Ntibazonkiza ndiyo faraja ya Simba Sports baada ya kukosa kila kitu ndani ya msimu huu. Imeandikwa na Abdul Mkenge katika ukurasa wetu wa Instagram kuhusiana ufungaji bora wa msimu huu kwa Fiston Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza. Lakini Mkenge yeye amejaribu kusema kwamba Simba Sports Club walikuwa wanyonge, lakini baada ya mabao haya 17 ni kama imerudisha hali Msimbazi. Sauti hii ni David Felician, ni kuombe tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii sehemu zote, kwa maana ya Instagram, Twitter na Facebook pamoja na TikTok kwa jina la Manara TV. Ukifanya hivyo unakuwa mwanafamilia bora kabisa wa chaneli yetu ya Manara TV. Asante na wakati mwingine.